Karibu katika shule ya msingi ya Ranch katika kaunti ya Kilifi. Hapa madawati na viti ni jambo geni kwa wanafunzi ambao wanalazimika kuketi kwenye mchanga wakati wa masomo. Na jengo usiulize, tazama. Wanafunzi wanalalamikia mazingira haya kwani huhisi maumivu wakikalia mawe.
Unapata kujikuna, halafu kutoka vipele, halafu na kudungwadungwa na haya.
Changamoto nyingine ni kujipikia chakula cha mchana kichakani kwa sababu wanaishi mbali sana na shule. Kawaida wanafunzi huchanga na kununua unga, baada ya mlo huendelea na masomo ya mchana.
Tukakutana wenzetu tukachanga kwa tununue unga, ndivyo tupika hapa. Nakaa kuwa hapa shule hakuna chakula.
Haya yanajiri huku wahusika wanaopaswa kuwajibika katika Wizara ya Elimu wamekuwa wakinukuliwa mara kwa mara wakisema kuwa serikali imetenga mabilioni ya pesa kila mwaka kuboresha miundo msingi katika shule za msingi. Hayo yamesalia kuwa maneno tu kwa shule hii ya Ranch ambapo wanafunzi wanalazimika kusoma kwa zamu kwa ukosefu wa madarasa.
Tuko na madarasa mawili, darasa la pili na la tatu. Inabidi wanakuja mchana ili waweze kupishana na wale wa darasa la chekechea na darasa la kwanza, waingie katika yale madarasa yale.
Huku serikali ikiendelea kutiza moyo mfumo mpya wa CBC, walimu hapa wanahofia kuwa mfumo huo hautaweza kutekelezwa katika shule kama hii kutokana na hali duni ya masomo. Sasa wanaitaka serikali kuwajibika na kuwajengea madarasa na kuwapa madawati, huku wakiomba wahisani kuwapa msaada wa chakula shuleni. Jiji na Magondu, K24, Nairobi.